Alhamdulillahi thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, bado tunaendelea katika miezi miongoni mwa miezi mitukufu, bali katika siku miongoni mwa masiku matukufu, masiku ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyataja kwamba ni ayamil akli wa shurbin wa dhikrin lillah. Ni masiku ambayo kwamba Muislamu anatakiwa ale, anywe na pamoja na hivyo awe ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia hikma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya masiku haya matatu. Ametaja masiku haya ni masiku ya kunywa na ni masiku ambayo kwamba ya kula, pamoja na kwamba kunywa na kula ni masiku ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Bi maana kile ambacho kwamba utakachokunywa na kile ambacho kwamba utakachokula kiwe ni chenye ambacho kwamba kitakuelekeza wewe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudati. Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha na tuwe ni wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku yale machache. Na wengi katika maulama akiwemo miongoni mwao katika masahaba watukufu kijana wa Umar bin Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma amezungumzia kwamba hizi ayami ma'dudat, masiku haya machache ni ayami tashriqu thalatha, ni masiku haya matatu, masiku ambayo kwamba alayhi salatu wasalam ameyasifia kwamba ni masiku ya kula, masiku ya kunywa na ni masiku ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe kama Muislamu zingatia ni kipi ambacho kwamba kinaingia kwenye kinywa chako ambacho kwamba kitakujalia wewe uwe ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kisije kikaingia kinywani kwako ndani ya masiku haya, ima ni nyama ya mtu uliyomuibia, ima ni pombe ambayo kwamba umeinywa, au pengine ni vileo ambavyo kwamba leo hii Waislamu wanajitwika ndani yake. Kwamba inapofika siku ya Idi watu wanazichukulia Idi zetu kama Idi za wasiokuwa sio sisi Waislamu. Idi zetu sisi Allah subhanahu wa ta'ala amezifungamanisha na ibada. Idul Fitri amejalia ibada kabla yake na ibada baada yake. Amejalia kabla ya Idul Fitri kuna ibada ya funga ya Ramadhan, na baada ya Idul Fitri kuna zaka, ibada ya kutoa zaka, ibada ya kufurahishana baina yetu. Kisha akajalia Idul Adha kwamba ndani yake kabla yake kuna ibada, kunayo masiku ambayo kwamba ni masiku bora katika ulimwengu, na pamoja na kwamba ndani ya hiyo masiku bora kunao mchana ambao kwamba ni mchana bora katika ulimwengu mzima. Na baada ya hapo akajalia ibada tukufu ambayo ni ibada ya kuchinja, yani kuonyesha kwamba idi zetu sisi ni kuangalia njia gani tutajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni njia gani tutamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala ili kuweza kuipata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuzingatie ni kipi ambacho kwamba tunazoziingiza ndani ya vinywa vyetu, ima ni vyakula au ni vinywaji. Lazima tuzingatie, maanake kile ambacho kwamba kinachoingia kwenye kinywa ndicho kitakachokujalia wewe kufanya matendo ambayo kwamba ni ya kheri. Mmoja katika maulama, nikimalizia natoa kisa, mmoja katika maulama wanataja kwamba siku moja alikuwa akitoa darsa, mara ulimi wake ukapinda bila yeye kutambua, ulimi ukapinda tokatamka maneno ambayo kwamba leo kuja kukumbushwa. Aliporudi nyumbani kumweleza mzazi wake, akamwambia, mwanangu, nachelea pengine maneno haya, ipo siku mamako walikuacha nyumbani ukanyonyeshwa, ukawa ni mwenye kulia kwa wingi, mara pakapita mama ambaye kwamba kilio cha yani kinywaji chake ni cha haramu, malezi yake ni haramu, akakunyonyesha huyo mama. Kwa hivyo nachelea, huenda kupinda kwako kwa ulimi leo hii huenda ni kunyonyesha huko, manake mimi sijawahi kulisha cha haramu, lakini siku hiyo nachelea, pengine mama yule maziwa yake yalitengenezeka na mali ambayo kama ni haramu. Angalia, huyu ni alim min alulama, anachelea kwamba kile alichonyonyeshwa na sio yeye aliyetafuta hicho. Je, mimi na wewe ambayo kwamba tunakutafuta vya haramu, tukiwa tunatambua kabisa hiki ambacho kama ninachokinywa ama hichi ambacho kama ninachokila ni kitu ambacho kama ni cha haramu, itakuwaje sisi tutaenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Tumeandaa jawabu gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo tuchungeni sana ndugu zangu Waislamu, hakika ya kile ambacho kama kinachoingia kwenye kinywa kinayo alaka na jawarih, kinayo alaka na viungo, Kinao alaka na ibada. Huwezi ukanywa pombe na ukaniambia pombe hiyo itakuelekeza kwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na kama itakuelekeza kwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi tambua ni kule kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa ndimi, bali haivuki kwenye koromeo. Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ambacho kama tunachokila na kile ambacho kama tunachokinywa, maanake hizo zote zina alaka na mwili wa mwanadamu. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.